Na wakati wa mwisho sasa mimi kumalizia semina hii, alafu baada ya hapo nitakuwa na mawazo sasa kule nyumbani Arusha. Lakini mama tena anawasalimia, niliwasiliana naye asubuhi, anawasalimia katika jina la Yesu. Amina. Nimekuwa nikifundisha polepole ili uelewe vizuri habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni muhimu sana sana sana. Hata kwangu ni muhimu sana sana sana. Na kwako ni muhimu sana sana sana. Ninapenda nikutie moyo sana kwamba uko mahali salama. Hapa kanisa hili ni mahali salama. Kwa kweli hapa kuna Mungu. Hapa kuna Mungu na nimemthibitisha kwamba kuna Mungu. Sio mahali pengi unakwenda na kuona watu wana njaa. Baba, kanisa lako lina njaa ya kiu ya neno la Mungu. Kabisa. Kabisa. Sisemi kwa unafiki wala kwa kukisia. Mna njaa ya neno la Mungu. Ninachokusihi tu kwamba mafundisho ya neno la Mungu yakae ndani yako na yatendee kazi. Yaani fanya mazoezi ya kutendea kazi. Namshukuru pia kijana wangu Kasekwa kwa kutii nilivyomwambia tunaenda kule Iringa kwa mchungaji Msigwa, akafanya utaratibu wa kazi yake. Basi na kabla hatujaja tulikuwa kwenye maombi, tulikuwa tunawasiliana, akafanya utaratibu wa kazini kwake, basi akasema lazima baba twende. Mimi nampenda sana kijana huyu kwa sababu kati ya vijana ambao nimewalea wengi, ninayo wengi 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 sana, wengi. Yaani hata hawana idadi. Hawana idadi. Hawana idadi, wengi sana. Na wengine wameshakuwa watumishi wa Mungu. Wengine Mungu amewapa huduma ya kinabii, manabii, lakini mara nyingi sana sivutu sana na huduma ya kinabii. Maana ni watumishi wa Mungu lakini wanahitaji malezi chini ya mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine ambayo yuko kule Shinyanga kule, na nimemlea kwa mwombaji sana, naye yuko kwenye mfumo huo wa manabii. Jaribu kumshauri hili hili, lakini mtu akishakomaa katika hali fulani basi. Lakini wengine ni wachungaji, wengine wako Dar es Salaam, wengine Arusha, wengine wapi, wengine wapi. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna swali moja ambalo nataka niulize, lakini utajibu moyoni kabla sijaanza somo. Fungua Matendo ya Mitume sura 12, sura 19. Kuanzia mstari ule wa pili. Matendo ya Mitume 19 mstari ule wa pili. Kuanzia mstari wa kwanza tuje hapo mbele kidogo, hapo juu kidogo. Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Ndio nauliza, neno la Bwana linauliza, au mimi nikiwa mbele yako ninauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Hilo ni swali lako la ndani la kujiuliza kwamba je, nimempokea Roho Mtakatifu nilipoamini? Lakini wale wanafunzi wakasema, kajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Ndivyo majibu ambayo walijibu. Lakini inawezekana na wewe kusikia sio katika kusikia kwa masikio haya, ila kusikia masikio yale ya ndani, kusikia kwamba umejazwa Roho Mtakatifu. Maana hayo maswali ni ya ndani, kusikia. Unaweza ukasikia tu kwa masikio ya kawaida, lakini haina maana sana. Lakini nauliza kwamba je, ulipoamini ulimpokea Roho Mtakatifu? Ni jambo la muhimu sana. Wewe ukiwa mdogo, mkubwa, vijana wadogo wadogo kama hawa wanajazwa Roho Mtakatifu. Sema amina. Sema amina. Somo langu linasema, kichwa cha somo langu nasema nguvu ya Roho Mtakatifu katika kuleta uhusiano wa muumini na Mungu. Nguvu ya Roho Mtakatifu katika kuleta uhusiano wa muumini na Mungu. Nguvu ya Roho Mtakatifu katika kuleta uhusiano wa muumini na Mungu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni nguvu. Maana yake nikisema kwamba Mkristo si jina tu, na hilo jina watu wengi wamelishika kwamba mimi ni Mkristo. Hata Wakatoliki ni Wakristo, hata Wasabato ni Wakristo, hata watu wa KKT ni Wakristo, Moravian ni Wakristo. Na imefika mahali tukawa kama tumefanana, tuna haki moja, hatubaguani. Lakini maana ya Ukristo sio hiyo kwamba tu mimi ni Mkristo. Mkristo maana yake ni nguvu itendaye kazi ndani yangu. Bwana asifiwe. Ndio maana nimesema nguvu ya Roho Mtakatifu katika kuleta uhusiano wa muumini na Mungu. Ukristo ni nguvu iliyoko ndani yako ya kimungu ambayo ni muhimu sana, ni muhimu sana. Ndiyo iliyosaidia ulimwengu kugeuzwa, ndio iliyosaidia ulimwengu kufikisha wokovu, ndio iliyosaidia kanisa la kwanza kuenea kila sehemu. Ni nguvu iliyoko ndani ya muumini ambayo inabadilisha.
Inambadilisha mtu, inabadilisha ulimwengu. Lakini kuna hatua ambazo za kuweza kupata nguvu hizo. Hatua, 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 hatua. Nilisahau kidogo, nilitaka kumwambia mchungaji aniletee glasi tu alafu nitoe mfano. Lakini nitatoa mfano tu ambaye yuko kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri na utapata kitu. Ezekieli sura ile ya 47. Ezekiel sura ile ya 47. Kuanzia mstari wa kwanza. Ngoja tuone. Niende kidogo haraka kidogo. Yule mdada ambaye alikuwa anasoma vizuri. Ezekiel sura ile ya 47 mstari ule wa kwanza na kuendelea.
Ezekiel 47 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema, baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki, nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje, kwa njia yake iliyoelekea mashariki, na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakafika mto nisiyoweza kuuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika.
Mstari wa 6.
Akaniambia,
Mstari wa 6. Endelea.
Mstari wa 6, akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikiisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuwapo miti mingi sana upande huu na upande huu. Mstari wa 8, ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini na maji yake yataponyeka. Mstari wa 9, tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho, kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi, kutokuwapo wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko, maana maji yale yataponyeka na kila kitu kitaishi popote utakapofikiria mto huo. Mstari wa 10, tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nao toka Engedi mpaka Eglaim. Patakuwa ni mahali pa kutandazia nyavu. Samaki wao watakuwa namna zao mbalimbali, kama samaki wa bahari kubwa, wengi sana. Bali mahali penye matope na maziwa yake hayataponywa, yataachwa yawe ya chumvi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nieleze habari ya viwango vya kujaa Roho Mtakatifu. Hapa tunasoma katika maandiko haya au kwenye neno hili la Mungu ya kwamba Nabii Ezekiel, Mungu alimtoa akampeleka kwenye maono na akamwambia, akamleta katika eneo la lango la nyumba, na tazama maji yalikuwa chini ya vizingiti vya nyumba kwa njia ya mashariki. Maana upande wa mbele ya nyumba Ulielekea upande wa mashariki. Bwana asifiwe. Katika kuokoka au Mkristo anapookoka au muumini anapookoka, kiwango chake cha kupata Roho Mtakatifu kinakuwa ndogo sana, ambayo ndio tafsiri ya maneno haya ambayo maji baada ya Ezekiel kupelekwa na kwenda mahali hatua kwa hatua, akaonyeshwa viwango vya maji ambavyo kiwango cha kwanza ilikuwa kwamba ni kiwango cha kufikia viwiko hivi vya karibu na nyayo, ambayo mtu amekanyaga maji akafika katika hatua hiyo. Hiyo ni kiwango cha chini sana kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Na kwa nini inakuwa hivyo? Maji kufika katika viwiko vya miguu inaonyesha mtu hajaanza kuzama sana ndani ya uwepo wa Mungu. Hajaanza kuzama ndani ya uwepo wa Mungu, ambayo ni kama ameanza safari ya imani ambayo inamfanya kuwa nafsi yake bado inaelekea au ipo duniani kiasi ambayo bado hajawishwa au hajakubali katika namna ya kumjua Mungu. Na ndivyo level ya watu wengi sana, kwamba bado hali kama jinsi mwalimu wa Sunday school alivyofundisha, ile nafsi yake bado inahangaishwa, inataabishwa, hajui, lakini amempata Yesu, lakini bado inahangaishwa. Ndio maana hata tunapohubiri habari ya Roho Mtakatifu, kanisa libubujiki, halimpi nafasi Roho Mtakatifu. Milango ile ya umwagiko, ule umwagiko ambapo ukilinganisha na jinsi ambavyo kanisa la kwanza Yesu alipowaambia mkae hapa Yerusalemu hadi ujio wa Roho Mtakatifu atakapofanyaje? Atakapowajilia juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi. Maana yake watu wale walikuwa wameamua, wamekusudia kusubiri kwa hamu. Mambo ya dunia, nafsi inayokuwa inahangaisha wameweka pembeni. Sasa hicho ni kiwango ambacho ni kidogo sana, ambacho kinaweza isikusaidie sana katika maisha ya wokovu. Bado unahitajika msaada, bado unahitajika kulelewa, bado unahitajika kuhimizwa, bado unahitajika we mwenyewe kukubali kwenda katika hatua nyingine. Sema amina. Sema amina. Unai furaha? Unampenda Yesu? Mungu akubariki. Jipigie makofi basi. Kwa hiyo anaanza safari ya imani, safari ya imani. Ila bado kuna nafasi kubwa. Bado kuna nafasi kubwa ya kumpata Roho Mtakatifu. Bado kuna nafasi kubwa. Lakini Ezekieli akaenda tena katika sehemu nyingine, jinsi Mungu alivyokuwa anamwelekeza. Akamwambia kwamba akaenda akapata namna ya mstari wa pili, msoma kidogo.
Mstari wa pili. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje, kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Mstari wa tatu. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu.
Endelea mstari wa 4.
Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti.
Amina, mpaka hapo magoti. Yesu asifiwe sana. Kufika au tafsiri ya maji kufika magotini ni kwamba maji hayo ni hatua ya maombi na unyenyekevu. Maji kufika magotini maana yake ni mtu aliyojiachia na kujaa Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu au kusudi la Roho Mtakatifu kwa ajili ya huyo mtu, anampa kitu kinachoitwa maombi, unyenyekevu. Utakuta kwamba akiambiwa atafanya, ukiambiwa kuna maombi atajitahidi. Kuna wakati fulani tulikuwa tukiwa kwenye ibada ya fellowship hizi cell, kuna kijana mmoja ambaye alikuwa ni mlevi sana, anakunywa pombe. Sasa kila wakati alikuwa anatusikia tukifanya ibada. Siku moja akawa amekuja kimelewa, yani amelewa, yuko chakari, akaingia kwenye ibada. Watu wengi wakaamini kwamba huyu hawezi kuokoka. Lakini akasema, baba, watumishi wa Mungu, napiga magoti, naomba mniombee sala ya toba, ninatubu leo. Basi yule kijana akaongozwa sala ya toba. Alivyoongozwa sala ya toba, ni kweli alikusudia kuokoka, hakunywa tena pombe. Tukashangaa anakuja kwenye ibada, tukashangaa anakuja kwenye ibada. Hatumfuatilii kwa sababu wengi walikuwa hawana imani kwamba huyu amemaanisha. Akaendelea kuja kwenye ibada, akaendelea kuja kwenye ibada, akaendelea kuja kwenye ibada. Sasa kitu kilichotokea, akawa sasa anajifunza na wewe kuomba. Anajifunza kuomba, kitu ambacho baadaye alichokuja kutuambia, alikuja akatuambia hivi, wakati nilipokuwa ninakuja sijui kuomba, lakini ninajisikia moyo wangu umevunjika na kumtaka Yesu. Sasa akawa sasa anamtafuta yule mtu ambaye anapiga magoti na kuomba, akawa anamkaribia, yani anakaa karibu na yeye ili kwamba ajifunze kuomba, ajifunze kuomba, ajifunze kuomba, akajifunza kuomba, akajifunza kuomba. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hatua ya ujazo wa Roho Mtakatifu katika tafsiri hii ya maji kufika katika magoti, maana yake nyingine, maana yake yule mtu anapompata Roho Mtakatifu anakuwa na limitation ya maisha yake. Yale mambo ambayo yalikuwa anayafanya, anakuwa na kiasi, anakuwa na kiasi. Naona anakuwa na kiasi kwamba hiki siwezi kufanya, hiki naweza kufanya. Sasa na anawekewa roho ya kujilinda, yani ya kujilinda, maisha ya kujilinda. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko katika namna ya kumleta mtu viwango hadi viwango hadi viwango hadi viwango. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Dada mmoja aliokoka, alikuwa ni kahaba. Na alikuwa anapenda kuvaa vile vinguo vinavyo, yani vile vinguo yani vile sketi ambayo vimini. Sasa yeye hajui kwamba kanisani unapoingia, tunapoingia kwenye eneo la ibada lazima kwanza uvae nguo za kujiheshimu. Yeye hajui. Lakini kadiri jinsi ambavyo alivyoendelea kumpenda Yesu, hakuambiwa. Maana lile kanisa lilikuwa ni kanisa lenye watu wa hekima na wamama wa hekima. Wakasema huyu dada mwache tu, maana Roho Mtakatifu atamfundisha mwenyewe. Naona atamfundisha mwenyewe. Sasa wakati alipokuwa anaendelea kuja kanisani, naye akawa anamhitaji Mungu, anamhitaji Roho Mtakatifu. Siku moja akawa anamuuliza mchungaji, baba, nahitaji Roho Mtakatifu. Naona watu wanaomba, ninapenda na mimi niombe. Napenda na mimi niombe. Basi mchungaji akamwekea mikono, akawa amemwambia. Sasa wakati ule hajaanza kububujika, Akamwambia wewe endelea, endelea kuja kanisani, endelea kuja kanisani. Lakini baada ya kufika hatua fulani akajikuta, kumbe mimi niko uchi, mimi nakuja kanisani nikiwa uchi. Akawa na hofu kubwa sana. Ile Roho Mtakatifu akawa anamfundisha namna kukaa vizuri kama wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya kiwango cha yale maji kufika wapi? Magotini. Na maana ya tatu, maana ya maji kufika magotini ni namna ya mtu kuvunjwa, yani kuangukiwa na lile jiwe ambalo Kristo Yesu. Maana Biblia inasema kwamba lile jiwe likimwangukia mtu litamfanya kuwa tikitiki. Piga Yesu makofi aliye hai. Lakini yuko na imani, ana imani. Kwa hiyo mtu anaanza kuwa na maisha ya maombi ya kweli na mambo ya kweli kama jinsi tulivyofundishwa. Mwalimu wa Sunday School kidogo amemega sehemu ya somo langu, lakini hatukuwepo wote. Roho Mtakatifu alikuwa anamsaidia kila mtu. Kwa hiyo anakuwa na hali ya maombi na maisha ya kweli, na maisha ya kweli. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwa mwanaume na mwanamke, kwa kijana wa kike na kijana wa kiume, kwa mzee na kwa kijana katika kanisa la Bwana. Kwa hiyo uhusiano na Mungu unaanza kuwa wa karibu sana, wa karibu sana, wa karibu sana. Anajipeleka mwenyewe, anajitoa mwenyewe, anajitoa mwenyewe. Kwa hiyo kuna mambo makuu matatu ambayo nataka nifafanue hapa katika hatua hiyo. Kwanza, anaomba mara kwa mara, roho ya kimaombi inakuwa ndani yake. Ni mtu anapenda maombi, kwa sababu njia ya maombi ni njia ambayo tunamuona Mungu. Njia ya maombi ni njia ya kuzungumza na Mungu. Njia ya maombi ni njia ya kuimarisha imani. Njia ya maombi ni njia ya kuwasiliana na nani? Na Mungu. Na njia ya maombi ni njia ya kuimarisha imani. Imani. Mtu yeyote ambaye ni muombaji, maana maombi ni pacha na imani. Ni pacha na imani. Usipokuwa na imani huwezi kuomba. Na usipoomba huwezi kuimarishwa katika imani. Sema amina wapendwa. Sema amina wapendwa. Lakini jambo lingine la pili, anaanza kupenda uwepo wa Mungu. Huyo mtu ambaye Roho Mtakatifu amejaa kwa kiwango cha kufika magoti, anaanza kupenda uwepo wa Mungu. Anapokuja kanisani hana mazoea, hataki kuwa na mazoea na nini? Na ibada. Anapenda uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu. Anapenda uwepo wa Mungu. Kwa hiyo huyo mtu Roho Mtakatifu anampeleka katika hatua hiyo. Anampeleka katika hatua hiyo. Lakini jambo la tatu, huyo mtu anapigana na dhambi kwa nguvu zaidi. Anapigana na dhambi kwa nguvu zaidi. Hataki dhambi. Hataki dhambi. Hahitaji dhambi. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Lakini pia ile dada naomba asome tena pale mbele.
Mstari wa 4b. Kisha akapima dhiraa 1000 akanivusha, maji yakafika mpaka viuno.
Mpaka hapo. Akavushwa, Ezekiel akavushwa. Yule mtu wa kupima akapima na yale maji yakafika katika kiwango cha kiuno hapa. Hata unapotembea ambayo yamefika katika kiuno, wakati mwingine inataka kukupeleka au kukuzoa na kupeleka mahali unakotaka, inakotaka. Kwa hiyo Maana hilo neno maana yake ni kwamba ni hatua ya nguvu na ya kiutumishi. Ni hatua ya nguvu na ya kiutumishi. Unajua, kumtumikia Mungu, kujitoa kwa Mungu inatokana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Utasikia kushawishika, kutiwa nguvu, kusukumwa, kusukumwa ufanye jambo, kusukumwa ufanye jambo, kusukumwa bila mtu yeyote kuambie fanya, kusukumwa, kusukuma kwenda kushuhudia, kusukuma kwenda kuwaombea wagonjwa hospitali, kusukumwa kwenda kufanya jambo ambalo linalomletea Mungu faida, kusukumwa. Hiyo ni nguvu za Roho Mtakatifu katika viwango. Viwango. Huyu mtu pia atakuwa na tabia ya kufunga, kufunga na kuomba. Sema amina. Bwana asifiwe. Ukimwona mtu ni muombaji na kufunga, kujitoa, ujue kwamba anafikia hatua hii ya kutafuta nguvu za Mungu na kwa utumishi. Kwa utumishi. Na sio utumishi tu kwamba wewe unahitaji uchungaji. Hapana. Maana yake hata kama ni mwimbaji, utasukumwa kuomba, kufunga kwa ajili ya huduma unayofanya katika madhabahu. Kufunga maana yake ni hatua ambayo Roho Mtakatifu atakusukuma, atakuelekeza nini cha kuomba. Kwa mfano leo mwalimu Asadi kusema mtu mmoja akaambiwa nenda kamwombee mtoto fulani, nenda kamwombee mtoto fulani, nenda kamwombee, yeye hakakataa. Na hiyo na mimi iliwahi kunipata. Iliwahi kunipata. Wakati fulani Roho Mtakatifu nasikia sauti kabisa, sauti. Mimi kwa bahati nzuri kidogo najua sauti ya Roho Mtakatifu, ninajua sauti ya nafsi yangu, ninajua sauti ya shetani. Sasa lakini katika yale mahangaiko, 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 nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia nenda kafunge siku 30. Utakuwa unakunywa uji kikombe kimoja tu. Na amenielekeza kwamba nile nini, yani niwe nafunga jioni niwe nakunywa kikombe kimoja cha uji. Nikaenda kwa mke wangu, unajua nasikia kama Roho Mtakatifu ananiambia nifunge siku 30. Huyo kweli ni Mungu huyo? Nikarudi tena, kakaka, nenda kafunge siku 30. Tena jiondoe kabisa, nenda mbali. Kulikuwa na rafiki yangu mchungaji mmoja ambaye ni askofu. Ninapotaka kukaa na Mungu, kuongea na Mungu, kuomba kwa muda mrefu, nilikuwa naenda nyumbani kwake. Ananipa chumba chenye choo na bafu na meza na kiti na kakagodoro tu, nakaa pale sitoki. Naletewa tu, namwambia tu jioni mimi naomba tu uji basi. Sasa akaniambia nenda kafunge. Nenda kafunge siku 30. Nikarudi tena kwa mama, nikamwambia mama, nasikia kweli kwenda kuomba siku 30. Sijui kama hivi kweli siku 30 kweli nitakuwaje? Mbona nitakuwa naumia sana. Sasa kulikuwa na sauti ya shida, usiende. Roho Mtakatifu nenda. Baadaye ile sauti ya kwenda kuomba nikapuuza. Nilipopuuza, baada ya miezi miwili kijana wangu akaanza kuumwa ugonjwa ambao usiojulikana. Kijana wangu akawa anaumwa, akatoka shuleni, tena ni mbali kidogo, akarudi. Akawa anaanguka, Anazimia, haijulikani ni ugonjwa gani. Hivyo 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 hivyo, tukampeleka hospitali. Haya, yani kwenda hatua kwa, hakuna hospitali pale Arusha mjini ambaye sijapita na kulazwa. Naona mara ya mwisho kabisa ilikuwa ni hali mbaya sana, hali mbaya, kwa sababu kwanza akawa kipofu, haoni, alafu akawa yani miguu yake ikawa kama mlenda, hakuna yani hawezi kusimama, yani ni lakini kipofu, lakini hapa hapo ni kuzimia, yani utafikiri hana mifupa kabisa. Sasa Roho Mtakatifu kaniambia, si unaona nimekuambia omba, omba. Lakini kaanza kutubu, kutubu polepole tu hivyo hivyo, lakini nilipata gharama kubwa sana. Mara mwisho nikakalazwa pale Arusha mjini, hospitali moja ya wa masista, akazidiwa. Ilikuwa kwamba yuko kwenye maututi. Tukaambiwa kodesha ambulance, kimbiza KCMC. Tukamkimbiza KCMC, mimi na mama tu, kanisa tumeshalisahau. Kimbiza KCMC, tukaingia KCMC, tukapewa kitanda, na pale KCMC huwezi kukaa na mgonjwa, lakini yeye hana ufahamu, akawa anawekewa oxygen masaa yote, akazungukwa na madaktari bingwa 10, wengine ni wazungu kutoka Marekani. Akauliza, huyu mtoto ni mtoto wa nani? Mwenye mtoto ni nani? Kwa sababu ameenda kupimwa haonekani ugonjwa. Akapimwa pale, alivyopimwa akauliza, mzungu mmoja akauliza, huyu mtoto ni yuko na nani? Akamwambia huyu ni mtoto wa mchungaji. Akamwambia mwite ule mchungaji. Akamwambia sasa, kanishauri, hatujaona chochote, naomba umpeleke kwenye CT scan, kwa sababu hapa hospitali mashine yetu imeharibika. Nikampeleka kwenye hospitali moja inaitwa Aga Khan, kaingizwa kwenye CT scan, nikamrudisha KCMC. Alivyosoma akasema hakuna majibu, lakini inavyoonekana hebu mpeleke kwa mtaalamu wa mambo ya ubongo. Yaani huyo mtaalamu daktari akiongea na wewe anajua tatizo lako lililoko kwenye mshipa fulani kwenye ubongo. Nikampeleka. Yule daktari akasema, basi okay, ana ugonjwa fulani inaitwa kifafa cha akili. Sasa kifafa cha akili ni nini? Kifafa cha akili. Lakini Mungu ni mwema. Tukamrudisha, sema mpelekee nyumbani. Tukapita mahali fulani, tukakutana na mtumishi mmoja, tukawa tumempumzisha kwa rafiki yetu mmoja, akawa amenani, akawa sasa tumepumzika pale, mtumishi mmoja akaja. Hapo ndipo majibu yalipotokea. Maana nilitoka nikamwacha mama na huyo mgonjwa, nikarudi nyumbani, nikajifungia chumbani. Siku 3 sijatoka chumbani, nikumuuliza Mungu kwamba Mungu, naomba uniambie, nataka tuzungumze. Yaani nataka nikusikie sauti, nataka tuzungumze. Huyu mtoto wangu anaumwa nini na ana tatizo gani? Na utamponyaje? Utamponya kwa vipi? Nilikaa siku 3 pale. Siku ya 3 usiku saa 3 nikasikia sauti inasema, fungua Biblia kwenye Warumi sura fulani fulani. Hiyo neno nimelisahau. Inaeleza habari ya kusamehe. Wakati Mungu anazungumza na mimi saa hiyo, ndipo kijana wangu anafunguliwa, anaombewa, anafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Sitaki niendelee kwa sababu muda uko. Kwa hiyo ninataka nizungumze habari ya kwamba viwango vya kumpata Roho Mtakatifu na kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu na kumtumia Roho Mtakatifu kwa wakati na majira.
Ukiwa na utulivu, na Roho Mtakatifu ana tabia ya kutaka utulivu, faraga. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Na faraga inatokana na nafsi yule mtu aliyokaa katikati hapa, kwamba unawaza nini, unatafakari nini, na nini ambacho Mungu anachozungumza. Sasa nataka nikutie moyo mtu wa Mungu ya kwamba Mungu anahitaji wewe ujae Roho Mtakatifu katika viwango. Ikiwa mzee wa kanisa, ukiwa kwamba wewe ulishajaa zamani, Roho Mtakatifu anaweza kujaa, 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 kujaa. Sema amina, nyosha mkono wako, nipongeze kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini lingine nimalizie hapo tuombe, maana leo ni sikukuu. Aha. Okay. Yesu asifiwe sana. Mungu ni mzuri. Mungu ni mzuri. Kwa hiyo Mungu, hakuna mtu wa maana na anayependwa sana, anayependwa sana kama wewe uliomkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jipigie basi makofi. Hivi nikisema Kasekwa mimi nakupenda, unajisikiaje? Nakupenda. Alafu tabia ya Mungu anapokuambia nakupenda, anakuvuta kwenye kifua chake. Alafu anakupiga piga hivi. Sema amina, sema amina. Mungu anatupenda sana. Sana sana. Upendo wa Mungu ni mkuu sana. Na hakuna mtu naweza kusema mimi naweza nikawazidi jinsi Mungu anavyonipenda. Jinsi Mungu anavyonipenda. Mungu ananipenda sana. Yaani ananipenda. Siwezi kuambia kwamba ananipendaje, lakini ananipenda sana. Siku moja Mungu tukapata ajali moja mbaya sana. Sijui kama nimetoa ushuhuda kama huo hapa. Tukatoka kwenye engagement ya mtoto wa mchungaji mwenzangu usiku, jioni jioni, tukapanda bajaji. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, wakati napanda, nazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Tuko na mama mke wangu, alafu tuko na mshirika mmoja na kijana wake. Sasa wakati natembea, kuna bajaji kasimama, asema mnaenda wapi? Tukasema tunaenda kama nje pando. Sasa wakati ninataka kupanda ile bajaji, Roho Mtakatifu kaniambia wewe usitangulie kupanda bajaji. Mama tukawa tunabishana. Mama ananiambia tangulia, nikamwambia hapana. Tangulia. Na mke wangu yani ni maana amepitia jeshini. Hebu imagine sasa muhotelia na mwanajeshi inakuwaje? Ni mwenye amri na mimi, lakini mke wangu nampenda. Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe. Nikamwambia sitangulii. Namna ya kusikia sauti ya Mungu, sauti ya Roho Mtakatifu na kumtii ni muhimu sana kuliko kusikia sauti ya mwanadamu. Panda, sipande, sitangulii. Basi yule mshirika na kijana wake, yule mshirika asema, baba ngoja mimi nitangulie. Akatangulia. Naona eh? Na mimi nikamwambia na wewe ingia. Akaingia. Na mimi nikawa pembeni. Yule kijana yakakaa mbele na dereva. Tukaenda, tukaenda, tukaenda. Tulipofika kwenye kona fulani, pikipiki ilikuja spidi isiyo ya kawaida. Ile pikipiki ikatugonga uso kwa uso. Bajaji ilipigwa Na huyo dereva wa pikipiki akafa hapo hapo. Alafu bajaji lilipigwa kwa kishindo kikubwa. Bajaji ilitoka pembeni ya barabara ya lami ikaenda kama mita 100 bila dereva. Lakini wakati huo mimi unaufahamu, wakati bajaji imetoka pembeni ya barabara ina face miti ambayo, yani miti, naona kabisa ile bajaji jinsi ile spidi ilivyokuwa iliyotoa pale barabarani ilikuwa ina spidi sana na ilikuwa ina face kugonga miti. Sasa kazi yangu ilikuwa ni kuikemea ile bajaji Yesu aiendeshe. Kwa jina la Yesu, bajaji ikifika karibu na mti inakata. Kwa jina la Yesu, bajaji inafika kwenye mti inakata. Kwa jina la Yesu, yani ikawa inakwepa miti, inakwepa miti. Yule mama ambaye sasa pikipiki ilipitia, jicho likatoka hapo hapo, taya likagawanyika mara mbili, alafu mbavu mbili ikavunjika. Hii nani, hili goti hili, hii kitu hii ikatoka. Mama naye akapigwa hapa ikapasuka, kapigwa hapa, kapigwa hapa, lakini mimi nimebaki salama pamoja na yule kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona tabia ya Roho Mtakatifu. Si kwamba yule mama alikuwa na haki kufanyiwa hivyo, lakini mimi ndio nilikuwa natafutwa. Mimi ndio nilikuwa natafutwa ili nife hapo hapo. Lakini kwa bahati nzuri, tulipotoka tu kwenye ile sherehe, nikaanza kusikia mzigo wa kumtafakari Mungu. Mara nyingi kumtafakari Mungu ni muhimu sana. Nikawa natembea, natembea, mama naongea na yule mama, mimi niko tu namtafakari Mungu. Nina tabia ya kupenda kumtafakari Mungu. Ndio maana hata nikitaka kupata ujumbe nahama. Sitaki kelele za watu. Natafuta mahali au naenda kwenye kichaka potelea mbali. Hata wakati fulani nimeenda mahali nikakaa mahali porini, fisi karibu 10 wananizunguka. Wewe wanacheka. Lakini kwa bahati nzuri mimi ni mtu wa imani, alafu siogopi chochote. Nikaanza kukemea. Si jambo rahisi na usige hiyo imani. Naona Nikakemea, yani nikakemea mara moja tu, mara mbili, fisi wote wakaondoka. Nikabaki huru, nikatimiza ile siku ambayo nilikuwa nataka niombe. Sema amina, sema amina, sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nyingine tena nataka nikueleze habari ya maji kufika katika kiuno na nguvu ambayo inayekusukuma ufanye jambo. Nilitoka Arusha mjini, nilitoka kule nyumbani. Mimi nyumbani kwetu ni Arusha mjini. Tukatoka na mama tena. Si mama, si kwamba mke wangu ni mtu anapenda tu kunishauri na nini vizuri. Ni mzuri, nampenda sana. Alafu mke wangu ni mzuri sana. Fika anajua. Fika anajua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa nikatoka nyumbani, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Sasa unajua tabia mjini, si unajua VIS, zile kelele za wapiga debe. We njoo, njoo, njoo. Sasa Roho Mtakatifu kaniambia usipande hii gari. Mama kaniambia kwa nini umesimama? Si tupande. Mimi sijamjibu. Tupande bwana gari, tupande twende. Yaani kuchelewa chelewa. Wale wapiga debe, baba twende, baba twende, baba twende. Naona twende, twende bwana. Mama twende, kwani nini? Kuna nini? Twende. Nikapanda gari. Lakini Roho Mtakatifu, nilipopanda ile gari nikasikia kuumia. Roho Mtakatifu akawa anaumia. Anaumia kweli. Sasa katika hali ya kuumia kulikuwa na kiti kimoja kimebaki, nimemwambia wewe kaa, mimi nikasimama.
Wakati nilipokuwa nasikiliza sasa hali ya maumivu, nikaanza kuomba toba, kumwomba Mungu toba. Mungu nisamee, sijakusikiliza. Mungu naomba unisamee. Wakati gari tu inaenda mbio kweli kweli, mbio, yani spidi kali, Mungu naomba unisamee, naomba unisamee Mungu, kuna nini Mungu, naomba unisamee. Nikaanza kufanya kuomba toba, nisamee Mungu, kama kuna jambo ambalo loko mbele Mungu naomba uniepushe na. Wakati naendelea kuomba, nikasikia tairi mbili za gari huku nyuma, gari ikaanza kujiburuza kwenye lami kutoka hapa nafikiri mpaka kule, hakuna. Sasa ile toba ndio imetufanya tusianguke na tusiumie. Kumsikiliza Roho Mtakatifu. Lakini kiwango hicho ni kiwango hiki ambacho maji yamefika wapi? Kiunoni, ambayo unahitaji sana sana uombe na uchachamaa, yani kusema kwenye lugha tu ya kawaida, chachamaa kumtaka Roho Mtakatifu. Ng'ang'ania kumpata Roho Mtakatifu. Fanya bidii kumpata Roho Mtakatifu. Jitahidi kumpata Roho Mtakatifu. Sema amina, sema amina. Na kuna hasara ya kumtweza Roho Mtakatifu, kumdharau Roho Mtakatifu. Ni hasara kubwa sana. Lakini la mwisho, kwa hiyo hapa unaanza kutembea na nguvu za Mungu za kiroho na katika huduma. Dada, soma pale tulipomalizia pale.
Mstari wa 5. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisioweza kuuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika.
Hatua hii ni hatua ya kujitoa kikamilifu, kikamilifu kwa Mungu. Hatua ya kujitoa kikamilifu. Na hatua hii ni hatua wakati mwingine Mungu anaanza kumuita mtu amtumikie. Nilipokuwa mwajiriwa, mimi nikawa mtu mwombaji, kijana tu. Saa ya watu kwenda kula chakula, mimi naingia mahali naomba. Na wakati mwingine ikafika mahali hata kazi siitaki tena. Na ni kazi nzuri, usifikiri kwamba ni kazi tu ya ajabu ajabu. Mimi sijaanza kuvaa suti nikiwa mchungaji. Sema amina, sema amina. Mimi nilikuwa ni mvaaji wa suti, maana mimi taaluma yangu ni food and beverage. Nilikuwa kwenye mahoteli makubwa ya International Hotel. Alafu bahati nzuri tulikuwa watu hawa wawili ambao kampuni ilituchagua kwamba viongozi yoyote wa serikali, awe rais ambayo ametoka nje wapi, sisi ndio tunawasevu. Naona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini hayo tumepewa neema na Mungu. Sasa Mungu akaanza kunisumbua kwa ajili ya hatua hii, kwamba ni vema sasa ujitoe zaidi, uende wapi? Kunitumikia. Ikafika mahali ambapo sihitaji kazi kabisa, hata saa ya kwenda kazini nakosa amani. Siku moja nikaingia kazini, wazungu wamejaa wengi, tuko wengi, lakini sihitaji hata kumsevu mzungu hata huyu mmoja, sihitaji. Nikajificha kwenye kona fulani, nikawa naomba. Mimi Roho Mtakatifu akawa ananisumbua, nikikaa mahali nabubujika tu, naomba, naomba, naomba. General manager akaja akanifuma. Akaniambia, una tatizo gani? Nikamwambia sina tatizo. Akasema, mbona umekaa hapo unalia hapo? Sema sina tatizo. Asema endelea na kazi. Haya, nikaanza kutumia maarifa kwamba yule supervisor Aniandikie ka AD ya siku 3. Nijifanye AD ya siku 3. Lakini AD ya siku 3 mimi ni kwenda kwa Mungu. Kwenda kwa Mungu. Kwamba Mungu kweli nasikia unaniita, lakini nitokaje hapa? Niachaje kazi hapa? Nina watoto Mungu, nina mke anahitaji kula na kunywa. Mungu naomba unisaidie. Maana ni mtihani mkubwa, ni mtihani. Ni mtihani kabisa. Kutoka kwenye mshahara na huduma za aina mbalimbali ya kiutumishi. Wakati sasa ninapoanza sasa kufanya process ya kuacha kazi, ndio napandishwa cheo tena. Naona eh? Napandishwa cheo, ndio nikapandishwa cheo nikawa nawasimamia wengine. Sasa nikasema Mungu, hii kweli ni wito au ni Mungu au nini? Ilikuwa ni changamoto. Sasa kadiri jinsi ambavyo nilivyokuwa karibu na Mungu, karibu na Mungu, karibu na Mungu, namuuliza maswali, maswali kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu nikiingia kwenye maombi, nikipiga magoti sio zaidi ya masaa 4 5 sitoki. Nikiongea tu na Mungu. Sasa siku moja Mungu akaniambia, nikasikia sauti inaniambia, nitakupa njia ya kuacha hii kazi. Na Mungu akanipa njia ya kuacha hii kazi. Na siku ambayo Mungu aliponiambia nitakupa njia, ndipo nilipokwenda kumwambia mke wangu kwamba unajua mimi nataka kuacha kazi. Nataka kuacha kazi nikamtumikie. Naye mama akasema sawa. Unaona jinsi Mungu anavyofanya eh? Kwa sababu ningeenda kabla ya kumuuliza Mungu na kuongea na Mungu, kisingeiva. Kwa sababu ningeuliza maswali, tutakula nini, tutafanya nini, je hivi na hivi, lakini Mungu akafanya kila kitu. Sema amina watumishi wa Mungu. Sema amina watumishi wa Mungu. Sasa hatua hii ni ya kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Jambo la kwanza, hapa hakuna tena kutembea, ni kukazana ndani ya uwepo wa Mungu. Hapo hakuna tena kufanyaje? Yani kutolewa, yani kama kwenda, yani kama vile kuondolewa kama bendera ya fuata upepo. Hapa maana yake unakamatwa, unatembea, unaendelea kupata mkazo wa kwenda mbele zaidi, mkazo wa kwenda mbele zaidi, mkazo wa kwenda mbele zaidi. Lakini la pili, mtu huyo haongozwi tena na nafsi yake, bali Roho Mtakatifu. Anaongozwa na mapenzi ya Mungu. Anamjua sauti ya Mungu, anajua namna ambavyo Mungu anavyozungumza, anajua kwamba Mungu ameongea na mimi hivi leo, anajua nini ambacho Mungu anachokitaka, anajua Mungu anamuongoza jinsi ya kufanya. Yaani kila kitu Mungu anakusheeni. Na hapo ndipo mahali ambapo anapomwaga huduma na karama. Kwa sababu mtu kama mimi ni mchungaji, lakini nina karama ya kuweza kuisimamisha ile uchungaji. Mwingine ni mwinjilisti, lakini anapewa karama ya kuweza kuisimamisha ile huduma na kutembea na ile huduma. Mwingine ni mwalimu, hivyo kadhalika kadhalika kadhalika. Sasa Mungu ndio Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu anaanza kumwaga kila kitu kwako. Anamwaga vitendea kazi. Unaanza kumtumikia Mungu, unaanza kumjua Mungu, unaanza kujua thamani ya Yesu Kristo na namna ambavyo alivyofanya pale msalabani. Unaanza kuwasaidia wengine na kuwainua. Unaanza kuwafundisha na wengine, unaanza kuwainua na wengine, unaanza kuwa mtu tofauti, unaanza kuwa mtu ambaye si wa kawaida, unaanza kumjua Roho Mtakatifu, unaanza kuwa mtu ambaye wa kuleta baraka ndani ya kanisa, unaanza kufanya kila huduma ambayo Mungu anakuonyesha fanya.
Huogopi majaribu. Majaribu unakuta ya kwamba unajua kuyashinda majaribu. Badala ya kukimbia kwa mchungaji, unakwenda mbele za Mungu aliye hai na kumwambia Mungu nisaidie, Mungu nipatie hili, Mungu niongoze. Unaanza kuwazaa na watu, unapata tumbo la uzazi wa kuzaa matunda. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mzuri. Hata leo ni mzuri kwako, na ni Mungu mwenye upendo kwako. Na wangapi wanatamani afikie hatua ya kiuno, sio tena magoti, afikie hatua ya kiuno na kwenda katika hali ya kuzama, kuzama, kuzama. Jina la Yesu libarikiwe. Wewe, jina la Yesu libarikiwe. Hebu simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Nahitaji wewe upate Roho Mtakatifu katika viwango. Ninakuabudu E